Leo nakwambia ndio match ya kwanza mimi naona kama performance ya wachezaji kuanzia back, midfield na nani iko nani. Walikuwa discipline ilikuwa mzuri. Ni match ya kwanza. Meme ya Mtibwa hatukucheza hivi. Match ya pili hatukucheza hivi. Match ya tatu. Hii ya leo mimi naona kama wachezaji walifanya mambo vile moja kwa moja jinsi tulipanga. Jinsi tulipanga. Na mimi nawaambia kuko watu wengine wananipigia masimu. Na mwe wa journalist wengine wananiandikia, coach, sababu gani timu yako tunaona mka second half ile miniti 10 mnachoka. Atucheze na wanawake, tunacheza na wanaume. Unasikia? Coach alisema hapa hii conference tulimaliza. Coach yule alisema ligi iko nguvu sana. Kweli ligi iko nguvu. Na ukaangalia mamechi yote tulicheza, Mtibwa tokea Algeria, Mtibwa, Stand, Costa, kila mara tunaingiza goli first half. Eh? Kila mara. Sasa ile second half si hatucheza na wanawake, tunacheza na wanaume na wao wanakuya sasa, na sie inafaa tuingize. Wanacheza vizuri. Sasa shie tu njo sababu shi jina yetu ni Yanga, shi njo tutakuwa nashindaka tu mpia yote, shi njo tutakamata kule. No, tunacheza na wanaume. Haiko sema wachezaji wanachoka. Me timu ya kule inakia sasa nayo na nani volonté ingine ya kusema kama inafaa tuingize. Si tu kama mko na goli moja. Problem mental, psychologique. Gisi mko na goli moja, mnaanza kutetemeka. Unasikia? Wakati mnatetemeka, si njoo wale wengine nao wanasema hapa unachinda 4-1. Mechi tulicheza hapa ni nani? Stand 4-1. Inabakia miniti 20 22. 4-1. 4-2. Unaona striker ule anaingiza goli. Anafanya nini? Anakimbia kutoa mpira ndani ya goli, anakimbia mbio alete katikati. Psychologiquement inaonesha nini? Inaonesha kama saa ingali tunaweza kuingiza. Sasa mwe mlikuwa na 4-1 inakuwa 4-2. Unaangalia kule nyuma kule ile kitu ile inabakia miniti 20. Tunaanza kuogopa. Me wale timu psychologique, timu yenyewe iko na mbili, njoo inakuwa mentalement, yao inakuwa na nguvu sasa ya kusema ya mwe sasa kama mnakuwa natetemeka, unapata mpia, unatafuta kufanya pass, unapoteza. Ngasa anakamata mpia, ya anatafuta mpa, anapoteza. Hivi na hivi. Mwe mnasema wanachoka. Hawachoke, ni ile ngambo njoo wanakuya sasa na nguvu, na mwe mnakuwa na woga umu kichwa, mnakuwa naogopa. Mungu anawasaidia. Puf, 3-4. Sasa inakuwa si pale ndio mnatafuta diare inakuya, sababu mnaona sasa tulikuwa na 4-1, 4-3 tunaweza shinda. Hamwezi tena attack, hamwezi fanya tena sababu mnakuwa tungoje tuwe Mungu asaidie tu imalizike hata 4-3. Haina sema wanachoka. Haina wanachoka.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.